Wananchi katika wilaya ya Kigamboni jijini Dar es Salaam wamehimizwa kuwapeleka watoto kwenye vituo vya afya kwa ajili ya kupata chanjo ya polio, ikiwa ni sehemu ya kuimarisha kinga ya mwili ya watoto dhidi ya magonjwa mbalimbali ikiwemo ugonjwa wa kupooza. Akizungumza mara baada ya kuzindua chanjo hiyo wilayani humo, mkuu wa wilaya ya Kigamboni Fatuma Nyangasa amesema chanjo ya polio ina umuhimu mkubwa katika mwili wa mwanadamu, hivyo kuwataka wazazi kuona umuhimu wa kuwapeleka watoto kwenye vituo vya afya na kupatiwa chanjo hiyo.
Serikali chini ya Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan imekuwa ikifanya kila jitihada kuhakikisha chanjo hizi, kinga hizi zinapatikana kwa ajili ya watoto wetu, na kama sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Kigamboni tumepata chanjo hizi na tuko tayari sasa hivi kwenda kwenye zoezi letu ambalo tutalifanya kwa nyumba kwa nyumba. Tayari timu 59 ziko tayari kwa ajili ya kupita mitaani. Kila timu itakuwa na wataalamu watatu kuhakikisha kwamba inakufikia wewe ambaye uko nyumbani pale ulipo. Kikubwa ni kuhakikisha kwamba wewe unatoa ushirikiano wa kutosha. Mtoe mtoto, mpe haki yake ya msingi aweze kupata chanjo hii, aweze kupata kinga hii ambayo itamwezesha yeye kuepuka ama kutopata athari zozote ama kutopata maambukizi yatakayopelekea kupata ugonjwa huu wa polio.
Kwa upande wake, mganga mkuu wa hospitali ya Vijibweni Dr. Ntiba Nyaucho amesema chanjo hiyo ni muhimu sana katika kuwakinga watoto dhidi ya magonjwa mbalimbali ikiwemo magonjwa ya kupooza.
Polio mpaka sasa katika nchi yetu hakuna kesi ambayo imeripotiwa kwamba kuna polio, lakini tunajaribu kuwakinga kwa sababu tulisikia kama mlivyosikia hata nyie kwenye vyombo vya habari kwamba katika nchi za Malawi ambao ni majirani zetu kulikuwa na kesi za polio. Kwa nchi yetu na muda mrefu hatujapata kesi ya polio, lakini kwa nchi ya jirani kwa sababu tunaingiliana, kuna mwingiliano mkubwa kati ya Tanzania na Malawi, kwa na sisi kupitia Wizara ya Afya na mpango wa chanjo wa taifa ili kujikinga, kwa sababu kinga ni bora kuliko tiba. Na bahati nzuri huu ugonjwa wa polio unaweza kukingika kwa chanjo. Kwa hiyo nchi ikaamua kwamba tupate chanjo,
Aidha, Dr. Nyaucho amebainisha kuwa hata kama mtoto amepatiwa chanjo nyingine, ni lazima apatiwe chanjo ya polio, huku baadhi ya wazazi wakieleza furaha yao baada ya watoto wao kupatiwa chanjo hiyo.
sababu ugonjwa wa polio unaathiri sana mfumo wa fahamu. Kwa hiyo sehemu ya kiungo ambacho mishipa ya fahamu itaathirika kitakuwa na ulemavu wa kudumu. Wataalamu wa afya tunasisitiza wananchi wetu na ndugu zetu wapate matone haya ambayo yatawakinga dhidi ya maradhi ambayo yanaweza kukingika, ikiwemo polio pamoja na magonjwa mengine kama surua na chanjo zingine pia. Na tusisahau Uviko 19 pia nayo tunaendelea kutoa chanjo yake katika vituo mbalimbali vya kutoa tiba, lakini wengine wakienda katika jamii, basi wananchi waweze kuzichukua hizi chanjo na kuzitumia ili tuweze kukinga jamii yetu.
Anaitwa Rebeka Mohele Boniface Chacha. Namshukuru sana Mama Samia Suluhu kwa kutuletea chanjo kama hizi hapa, kwa sababu itaweza kuwakinga watoto wetu wasipatwe na magonjwa, na tunamshukuru kwa utawala wake kwa sababu tunaendelea kufurahia chanjo zinatolewa, yani hospitalini tumepata unafuu mkubwa.
Jina naitwa John Munibi Wambura. Leo kumleta huyu mjukuu wangu ili aweze kupata chanjo kwa ajili ya ugonjwa wa polio, ambao ni ugonjwa ni tishio kubwa kidogo, unaweza ukasababisha ulemavu wa kudumu au hata kifo.